Mjambo kanisa, mjambo watakatifu wa Mungu. Leo tunayo furaha kubwa sana kuwa mbele zenu tena asubuhi ya leo. Ni jambo la kumshukuru Mungu, maana sio jambo la kawaida. Kulala na kuamuka ni jambo la kumshukuru Mungu, maana yako mengi yanayotendeka katika maisha yetu yakitamani kutuangamiza, lakini Bwana akiwa upande wetu anaendelea kutupambania na kutushindia vyote. Tuna kila sababu ya kusema asante kwake. Bwana apewe sifa sana. Ndio, ninashukuru baraza ambalo limeteua ili nisimame mbele zenu asubuhi ya leo kusudi tupate kukumbushana machache na kuhimizana katika safari ya kwenda mbingu. Tunabariki mbingu kwa uwepo wako hapa. Tunakushukuru wewe ambaye umejitoa kuja kukutana na wengine ili tupate kumwabudu Mungu wetu. Tunashukuru kwa maombi vile vile ambao tayari tumekwisha kuombewa. Bwana atubariki sote. Na bila kuponda muda, tutahitaji msomaji asome Injili ya Yohana ile sura ya 16, atasoma mstari wa 24 au 24, na hapo tuna neno ambalo tutakwenda kujadiliana na kutiana moyo katika safari ya Ukristo. Karibu msomaji kwa neno hilo.
Tunasoma Yohana
Ndio.
sura 16 mstari wa 24.
Ndio.
Tunaisoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Na Mungu anasema hivi: hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Hapo ndipo tunataka tuchambue machache ambayo Roho wa Bwana atatujalia. Na katika neno hili au andiko hayo tunaenda kuchukua kichwa cha neno ambacho tutasema mchana wa leo au asubuhi ya leo, furaha kamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuzungumuze juu ya furaha kamilifu, sababu neno la Mungu linakwenda kusema mpaka sasa hamujaomba chochote kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, ili furaha yenu ikamilike. Ndiyo Kiswahili ya hii Biblia yangu, ili furaha yenu ikamilike. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Yesu Kristo akizungumza na mitume wake au wanafunzi ambao aliwaandaa kwa ajili ya huduma hii ya Ukristo uendelee katika ulimwengu. Na wakiwa katika harakati za kuagana, Yesu anaanza kuwapatia mahusia au maneno ya mwisho, anaanza kuagana. Yesu aliwaambia, nilikuwa na ninyi hizi zote siku, lakini hamujawahi kuomba chochote kwa jina langu. Lakini sasa sababu mimi nataka ondoka, ni muda ambao ninawaachia sasa, muombe chochote mtakachokihitaji katika maisha yenu na ninyi mtakipewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtakapokipewa ndipo furaha yenu itakwenda kukamilika. Bwana asifiwe sana. Na kila mwanadamu anakuwa na shauku ya kuishi katika furaha. Kila mwanadamu anakuwa na haja ya furaha katika maisha yake. Hakuna ambaye anaichukia furaha. Inawezekana ingelikuwa mtu mwenyewe anaweza akajifanyie kile kenye anataka ili hii furaha ikamilike, nawaza kila mtu angeliishi katika hiyo furaha kamilifu. Bwana apewe sifa sana. Lakini sababu hii furaha inakuwa nayo na kanuni zake ili uifikie, ndiyo maana kanisa linakuwa katika matatizo. Ndiyo maana watu katika dunia badala ya kuwa na furaha tunakwenda kuishi huzuni, tunakwenda kuishi matatizo, tunakwenda kukosa mahitaji yale ambayo tunayahitaji. Bwana Yesu atusaidie sana.
Mungu au Yesu Kristo anahitaji furaha yako na furaha yangu iwe kamilifu. Ikiwa na maana ya kwamba kuna furaha nyingine haikamiliki. Kitu cha kwanza, furaha ni tunda la Roho. Furaha ni tunda la Roho. Jambo la pili kuhusu furaha, furaha ni hali au tabia inayoonekana katika maisha ya mwanadamu anapofanikiwa lile alilokuwa akilihitaji. Furaha inakuwa kinyume cha huzuni. Unatoka kwenye maisha ya huzuni unaingia kwenye furaha, au kuwa na raha katika maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Hiyo ndiyo furaha. Na nyakati zilizopita mchungaji alifundisha hapa maneno mengi. Furaha ya Mungu ndiye nguvu yetu. Alitufundisha vile vile kulinda moyo, na hiyo yote inatokana na jambo kuwa na furaha kamilifu. Sababu wewe hauwezi ulinda moyo wako kama huna furaha katika maisha yako. Mungu hawezi kukufurahia kama wewe mwenyewe hauna furaha. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo furaha ni kitu kikubwa sana katika maisha ya mwanadamu, hasa kwa kanisa ambalo ni wewe na mimi. Kristo anataka kanisa lake liishi katika furaha ambayo inakamilika. Hapana furaha kidogo, hapana furaha kipande, ni furaha yenye kujaa. Mkiingereza anasema joyfully, yani ile yenye inajaa, inaenea, haina upungufu wowote ule. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo lazima kanisa tujifunze nini kenye kinaweza kutusaidia kuishi katika hiyo furaha yenye kuwa kamilifu, yenye haina kasoro, yenye haina mapungufu. Ni furaha yenye inaenea viwango vile vyenye vinahitajika. Kama ni 100 kwa 100, inaenea 100 kwa 100. Bwana Yesu atusaidie sana. Na nafikiri kulingana na andiko lenyewe linakwenda kutuonesha ya kwamba kuna aina mbili ya furaha moja kwa moja. Yaani kuna furaha ambayo inakamilika na furaha ambayo haikamiliki. Na furaha ya kwanza ni furaha ya mwili. Hiyo furaha ya mwili ni furaha ambayo haikamiliki. Inakuwa furaha yenye kuwa na mapungufu. Inakuwa furaha yenye kuwa na majuto ndani yake. Unaweza ukawazie la kwamba ule fulani anakuwa na furaha, kumbe hauelewe yenye kuwa ndani pale. Bwana Yesu atusaidie sana. Na furaha ya pili ni furaha ya kiroho, na hiyo ndiyo furaha kamilifu ambao Yesu mwenyewe alitutakia tuwe nayo. Hiyo furaha ni furaha ambayo tunakwenda kuipata ikiwa Bwana yuko ndani yetu na sisi kuwa ndani ya Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama Kristo atakaa ndani yako na wewe unakaa ndani ya Kristo, hiyo furaha kamilifu tutaiishi. Itaonekana hata kwa watu. Watashuhudia, ule fulani anakuwa na furaha. Bwana Yesu atusaidie sana. Katika maisha yetu ya kiroho, tukiwa na Kristo, kila unachokipata kitakwenda kutokana na kumwomba yeye Bwana. Kila kitu utakachokipata wewe kinatokana na kuomba yeye Yesu, na ndipo anakwenda kukamilisha ile haja ya moyo wako. Sababu gani? Wewe unamtegemea. Unajua kama mwanadamu akiishi bila maisha ya maombi, Huyu mwanadamu anakuwa na sehemu kubwa ya kujitegemea mia kwa mia. Yeye anaweza kila kitu katika maisha yake. Yeye anaweza kujifanyia kila kitu. Uzima wake yeye anao mwenyewe. Na huku ni kujidanganya peke yake. Sababu uzima ambao tuko nao ni uzima ambao unakuwa na chanzo chake. Na hiki chanzo au chemichemi ya uzima inatoka kwa Kristo. Sasa wewe ambayo uzima wako unategemea mtu mwingine au uwezo mwingine, ina maana wewe hauna uwezo juu ya uzima wako mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndiyo maana Kristo alitaka ya kwamba tusipungukiwe na maombi, tuishi maombi. Maana katika maombi munakuwa siri nyingi sana za mwanadamu kufikia mahitaji yake kujibiwa na kuishi furaha kamilifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sababu hautakwenda kuishi furaha wakati wewe mahitaji yako hayana majibu. Lakini inakwenda kushangaza kanisa la leo ambalo linadaiwa Yesu Kristo analitazamia ya kwamba litakwenda kumtazamisha katika ulimwengu. Kanisa litakwenda kuangaza Kristo katika ulimwengu. Kanisa halijali maombi. Ni jambo la huzuni sana. Ninapoangalia kanisa kila siku ya posho, ninajisikia moyoni mwangu vibaya sana. Ninajiuliza, hii kanisa kwanza inaitwa kwa jina la kuomba. Kanisa hili lilipewa, kanisa jengo au shirika linapewa jina ya kuomba. Na kanisa la Kristo ambao ni wewe sasa na mimi, ambao Kristo anataka yeye aishi ndani yako na aishi ndani yangu, tunakuwa watu wenye kupungukiwa na maombi sana. Tunakuwa watu wenye hawajali maombi. Tunakwenda kuonekana ya kwamba tunajitosheleza sisi wenyewe. Haja zetu, mahitaji yetu tunajitosheleza sisi wenyewe. Na hili ni jambo ambalo ni kudanganyika au kudanganywa na adui. Bwana Yesu atusaidie sana. Maana hakuna mwenye anajitosheleza. Hakuna mwanadamu ambaye anajitosheleza mwenyewe. Maana uzima wako hautokani na ujuzi wako wa akili zako. Nguvu ulizo nazo katika mwili, kusimama unapoamka, kwenda kufanya hatua mbalimbali, kuona, kusikia, kusema, kula na kunywa, kwenda haja. Kuna watu ambao wanakufa na kuacha ulimwengu sababu hakupata haja, anakufa. Mungu mwenye uwezo juu ya hii uzima anasema hautapata haja kubwa na unakufa, au haja ndogo na unaacha ulimwengu huu. Bwana Yesu atuhurumie kanisa. Sasa utawezaje kujivuna ya kwamba unajitegemea wewe? Tunakuwa na mtu ambaye tunategemea na ni Yesu Kristo. Na ni yeye ambaye alituamuru ya kwamba tuombe chochote. Ikiwa na maana ya kwamba bila kuomba wewe hauwezi kufikia furaha kamilifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni lazima kanisa tujifunze kuomba. Ni lazima kanisa iwe na kiu ya kuomba. Maana kanisa bila maombi haiwezi kufanikiwa na hatuwezi kufikia furaha kamilifu. Kwa hiyo tuelewe ya kwamba kanisa linakuwa na jukumu la kuomba kwa jina la Yesu Kristo kila siku ili furaha yetu ikamilike. Bwana Yesu atusaidie sana. Kanisa kama litashindwa na kuomba, tujue ya kwamba hatutaishi katika furaha. Maana tutakuwa na mapungufu mengi.
Matendo ya Mitume 12 mstari wa 5, Petro anakwenda kufungwa. Neno la Mungu linatuambia kanisa liliomba kwa bidii sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Baada ya Kristo amekwisha kupaa, wa mitume walianza huduma. Utawala wa ulimwengu ukaona ya kwamba hawa watu wanakuja kupindua mambo yetu, wanakuja kuharibu mipango yetu. Inatakiwa hawa watu tuwafuatilie na kuwaangamiza. Wakamchukua Yakobo wakamkata kichwa. Watu wakafurahi sana wa ulimwengu. Herode tena akaona hivi mataifa yanafurahi, watu wangu wanafurahi. Akamkamata na Petro akamweka ndani. Aliwekwa ndani sababu ile siku alikamatwa ilikuwa sikukuu ya mikate isiyokuwa na chachu. Kumbe hawawezi kufanya tendo la kumuua kwa siku ile. Kumbe tungoje hii sikukuu ipite, tutamuua baadaye. Petro akawekwa ndani, akafungwa. Na kifungo alichokifungwa hakikuwa kifungo cha kawaida. Eti watu vikundi vinne vya askari ine ine, watu 16 wakimulinda. Anawekwa chumba cha ndani na watu ine, chumba chingine cha nje watu ine, chumba chingine watu ine, mpaka bariere ya mwisho watu wane wane wakimulinda Petro. Lakini kanisa lilikaa, ndivyo neno la Mungu linasema, na likaomba kwa bidii. Bwana Yesu atusaidie sana. Na matokeo yake yalikuwa mazuri. Wakati Yakobo anakatwa kichwa, kanisa liliingia katika huzuni. Hawakuwa na furaha. Umoja wetu akiangamia hapa akifa, hatutafurahi. Lakini wakati kanisa liligundua na wakakumbuka Yesu alituambia ya kwamba tuombe chochote kwa jina lake na furaha yetu itakwenda kukamilika. Wakasema hatuwezi kuacha hivi. Hivi Petro na yeye bamkate kichwa sawa Yakobo, havitawezekana. Wakaenda wakafunga, wakaomba Mungu, na Mungu akaona, na Mungu akasikia, na akatuma malaika. Milango ya gereza, minyororo ambayo ilikuwa inamfunga Petro ikakatika, akamsimamisha, akamwambia nifuate. Wakatoka, milango ilikuwa inafunguka, na Petro akakwenda na malaika akamuongoza kwenye ataenda kuta wenzake. Bwana Yesu atusaidie sana. Furaha ilikuwa haina ya kawaida. Bwana Yesu atusaidie kanisa. Na maana kanisa linakuwa na shida sababu hatuombe Mungu, hatujue umuhimu ya kuomba, hatujue kwamba maombi ni agizo ambayo tuliachiwa na mwalimu. Maombi ni agizo ambayo tuliachiwa na Bwana wetu. Maombi ni agizo au amri ambayo tumeachiwa na Mungu wetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini tuko mbali na maombi. Ninapoangalia kanisa inaitwa kuomba, lakini siku ya maombi watu wako wapi? Ni watoto tu wachache na vichwa ile ile vichwa yenyewe na kuyaka kuyaka kama sita sita ya wakubwa na watoto na vijana wangapi, ni ile ile tu. Sasa kanisa ya watu 100 na vitu. Bwana Yesu atusaidie kanisa. Lazima tujue ya kwamba tuna jukumu la kuomba. Yeyote aliyeitwa na Kristo kuwa mfuasi, kuwa mwamini, lazima ajue ya kwamba ana jukumu la kuomba. Kama una nia ya furaha yako ikamilike, ujue una jukumu la kuomba. Mwenzetu alifungwa na alikuwa mtume. Alifungwa. Dunia hiyo sio ya mchezo. Hii dunia yenyewe tuko nayo sio ya mchezo. Na ninaamini kama kanisa linashindwa na kuomba, yako sababu. Ni sababu watu wanafungwa. Na mwalimu wetu tena Bwana wetu tena Mungu wetu Yesu Kristo alipoanza huduma alitangaza ya kwamba yeye amepakwa mafuta na Roho wa Bwana, sababu aje kufungua waliofungwa, sababu aje kuwekwa huru watumwa.
Aje kutajirisha maskini, viwete wapate kutembea. Ndio mission ambayo Yesu alikuja kuifanya katika dunia. Lakini mpaka sasa watu wako katika vifungo, watu ni viwete. Alizaliwa, eti alizaliwa ameokoka, wanaita born again, mtu ambaye ameokoka mpya, amezaliwa. Lakini huyu ambaye amezaliwa ni kiwete, hatembe yake ule mtoto. Unaweza ukawe mtu mzima kimwili, lakini kiroho uko mtoto, uko kiwete. Yesu anakuona uko kiwete, sababu majukumu yako au majukumu ambayo Yesu Kristo alikuja kuifanya kwa ajili ya kanisa haiko nafasi yako katika maisha yako. Ile majukumu ya Yesu haiyapata nafasi. Bado ungali mfungwa, bado ungali mtumwa wa dhambi, bado ungali kiwete katika matope ya dhambi. Bwana Yesu atusaidie kanisa. Haitawezekana furaha iwe kamilifu kwako. Furaha ya Kristo haiwezi kutimizwa katika maisha yako, sababu unakuwa ungali katika hali ile ile ya utumwa ambao Yesu alikuja kukukomboa, lakini wewe hautaki kukombolewa. Unalisikia neno la Bwana kila siku, lakini hautaki kuwa na hatua fulani ambayo utaichukua wewe mwenyewe. Tusifikiri ya kwamba Ukristo ni sababu nilisikia neno la Mungu nikasema naamini nikaenda kubatizwa inatosha. Hapana, bado tuna majukumu mengi ya kufanya ili tupate kukamilika. Bwana Yesu atusaidie sana. Neno la Mungu linatuambia lazima tufurahi, hata wakati wa shida tufurahi, sababu Mungu anaweza akaruhusu shida ipite katika maisha yako, lakini ile shida wakati utaiona na unachukua hatua ya maombi kuiombea ile shida, Yesu Kristo atakwenda kuitatua ile shida. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tujue ya kwamba furaha yetu katika ulimwengu haiwezi kukamilika hata siku moja kama sisi tutakuwa watu wenye kudharau maombi. Kwa hiyo ni jukumu letu kuwa wana maombi. Na ndiyo maana katika Yakobo 1:16 mtumishi wa Mungu alisema ya kwamba kila kipaji chema na kila zawadi njema inatoka kwa Mungu muumba wa mbingu na nchi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ile kipaji, ile zawadi nzuri utaipataje na wewe auiombi kwa ule Mungu? Lazima uiombe kwa Baba. Tunaingia katika ndoa. Ulitamani mimi kijana hivi naoa nitakuwa na furaha, hivi naolewa nitaishi katika furaha. Badala ya furaha unakuja kujikuta uko katika huzuni ya ajabu. Sababu gani? Sababu wewe haukujua ya kwamba hivi natamani nipate zawadi nzuri ambayo nitaishi nayo pamoja, na hii zawadi natakiwa nimuombe yule ambaye anatoaka zawadi nzuri yule, ili apate kuniongoza na anipatie zawadi nzuri ya mwanamke au mwanaume mzuri ambaye nitaishi na yeye, ili furaha yangu ikamilike katika maisha yangu. Badala ya furaha kukamilika inakuwa ni huzuni juu ya huzuni. Sababu gani? Haukumuomba yeye ambaye anatoa furaha yenye kukamilika. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza ukafanye chochote kile, iwe elimu, iwe biashara. Unafikiria ya kwamba biashara ninayoifanya hii itaniletea furaha sana, lakini badala yake utakuja kujutia, njoo hivi tena. Kuliko kuwa na furaha tena unaanza kuwa na uchungu na huzuni, unaanza kuwa nani basi mwaliniambia nifanye hivi vitu. Unaanza kujutia. Sababu gani? Ulikosa kumshirikisha Mungu katika business yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Iwe elimu, iwe njia yoyote ile ambayo naweza kuifanya kitu chochote kile, lazima tumushirikishe Mungu, tumuombe Mungu katika lile tunalohitaji katika maisha yetu, na hapa tutakwenda kufanikiwa. Wako matajiri wengi tu, wana mandege, wana manyumba na manyumba, lakini hawana furaha hata kidogo. Wewe unaweza ukafikiria ya kwamba huyu amemaliza kabisa, lakini haujui siri yenye kuwa pale. Wako madokteri walisoma sana, lakini utakwenda kukuta yule daktari anashindwa na kuishi na mwanamke, anashindwa kuishi na mume. Sababu gani? Hakumshirikisha Mungu katika ile project. Na ukiona wasomi wengi wanakuwa na shida ya kuishi na wake zao katika amani, kuna kuwa na upungufu ya kukosa kualika Bwana mwenye kujaa furaha aingilie kati ya maisha yao. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo lazima kanisa tujue ya kwamba tunakuwa na majukumu ya kufanya kama Wakristo ambao tunatamani kuishi katika furaha yenye kukamilika, furaha yenye kuenea. Kwa nini kanisa linakosa kuwa na furaha? Soma Zaburi 126 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Zaburi 26 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Zaburi 126 mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Tunasoma Zaburi
Ndio.
126 sura ya kwanza hadi ya tatu kwa jina la Yesu.
Yeah.
Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao
Waotao ndoto.
ndoto. Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Ndipo aliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu ambaye aliandika Zaburi hii anakwenda kusema ya kwamba muda ulipowadia ya wana wa Israeli kutoka kwenye utumwa, kwenye umateka, ndio Kiswahili ambayo inasema Bwana alipowarejesha mateka wa Israeli wa Sayuni, wao wa Israeli walikuwa wanaona ni kama ndoto, kama siku ulivyoambiliwa kesho utaenda Marekani kutoka Nyarugusu. Ulionaje ile siku? Ulionaje mama wakati uko pale Zambi papa ukaambiwa kesho utaenda Marekani? Ni kweli? Kila mtu na bibi yake na watu banasema sisi tutaenda kesho. Ni kweli au ni bongo? Ni habari nzuri. Na Bwana alipowarejesha hawa ndugu zetu kutoka matekani kwenye walikuwa, ilikuwa kama ndoto. Haikukuwa vitu vya kawaida kabisa, sababu hawakukuwa wanategemea kutoka katika utumwa. Ikawa kama ndoto. Neno la Mungu linasema ya kwamba vinywa vyao vilijaa na kicheko. Bwana Yesu atukuzwe sana. Kicheko kilisababishwa na nini? Na taarifa ambayo waliambiwa, taarifa nzuri. Eti ulimi ukajaa na kelele za furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulimi ukapiga kelele. Mu kundi la kuomba hili ninakuwa nakumbuka tu kama ilikuwa mwaka jana ile, kama ndio nilikuwa nasikia kelele, Watu wanaimba hapo, nasikia vigelegele, mama Nyota anapiga vigelegele. Lakini na kuko ndimi nyingi hapa ambazo zinaweza zikampigie Bwana kelele. Mama Nyota, Mungu akusaidie usimame katika ile hali ulio nayo. Kwa jina la Yesu Kristo upone na upate kuendelea kumpigia kelele. Yesu asifiwe sana. Bwana, wana wa Israeli wanasema ndimi zao zilijaa kelele za furaha. Na wakati mataifa waliposikia kelele za furaha, wakasema Bwana amewatendea mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe kelele za furaha zinatuma mataifa wanashuhudia ya kwamba kule kuna kitu kenye kimefanyika. Wasiomjua Kristo wanaona furaha yenye kuwa katika maisha yako, wanasema ile familia Bwana ametenda kitu kikubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa, Bwana asifiwe. Kelele za sifa. Hizi kelele zilifungwa na kitu kimoja hawakukuwa nacho, sababu waliishi katika mateka. Walikuwa mateka kwa miaka mingi. Yaani maisha ya kuwa mateka, maisha ya kuwa mfungwa inafanya watu wanakosa kuwa na furaha na kumpigia Bwana kelele. Kama katika maisha yako bado ungali mateka wa shetani, ujue ya kwamba hautamwabudu Bwana na furaha. Na ndiyo maana utaona hata mtumishi wa Mungu anasimama anasema Bwana Yesu asifiwe kanisa, batu bako sawa abeko mkanisa. Bwana Yesu atuhurumie sana. Utakwenda kuona mkanisa muko sawa, watu walisafiri na kanisa limejaa watu. Bwana Yesu asifiwe kanisa, ni kimya kabisa. Najiuliza ni nini kanisani bwana ndugu? Watu wako mateka wa shetani, hawana furaha. Tunakosa furaha katika maisha yetu na hatuwezi kumpigia Bwana kelele za furaha, sababu bado tuko mateka, bado tuko watumwa. Kwa hiyo tuelewe ya kwamba wenzetu walitekwa mateka wakapelekwa utumwani, na hiki kiliwafanya wasiwe na furaha katika maisha yao. Lakini walipoondolewa katika utumwa, kama kuko mtu mwenyewe aliondolewa katika utumwa, apige kwanza kelele ya sifa kwa Bwana Yesu. Hakuna hata umoja. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tumekwisha kuondolewa katika umateka, tuko huru katika Kristo. Lazima tupigie Bwana kelele. Wakati Bwana anasema asifiwe, tumuinue Bwana, piga makofi, piga kelele kwa Yesu, sababu tumekwisha kufunguliwa, hatuko tena watumwa. Kwa kweli mimi upande wangu ninakuwaka ninasononeka kabisa, na najiuliza kweli tumeokoka? Hawa watu wenye kuabudu katika huu mlima wa kuomba, tuko huru au tuko bado mateka? Lakini naamini Yesu Kristo ametuweka huru, na tujifunze kuomba. Yesu alisema tuombe chochote ili furaha yetu ikamilike. Na kama furaha yetu haiko inakamilika, ni sababu bado wamoja wetu wako mateka. Hatutaki kuwa huru. Kuna majukumu ambayo tunapaswa kufanya ili tuwe huru kweli kweli. Na tunapokuwa huru kweli kweli, Kristo ana kitu ambacho atafanya katika maisha yetu, na mataifa watashuhudia. Watakapokuona tu watasema Bwana amefanya kitu kikubwa ndani ya ule baba, Bwana amefanya kitu kikubwa ndani ya ule dada, Bwana amefanya kitu kikubwa ndani ya ule kaka, sababu wameona furaha ambayo inakamilika katika maisha yako. Bwana Yesu atusaidie kanisa. Ile verse ya 3 inasema Bwana alitutendea mambo makubwa, tulifurahi kweli kweli. Ndio hii Kiswahili ya Biblia yangu inasema walifurahi kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani furaha ilienea kweli kweli yenye kukamilika, sababu Bwana aliwatoa katika utumwa, umateka ambao walikuwa hamo. Kanisa, ni lazima tujue ya kwamba tuna jukumu la kufurahi tukiwa mbele ya Bwana. Tuna jukumu la kumfurahia Yesu Kristo katika maisha yetu, sababu ametutoa katika umateka, ametuweka huru, amejitoa uzima wake kwa ajili yetu, Amekubali aibu, amekubali dharau, alikubali kutendewa kila aina ya uovu na kiumbe alichokiumba. Ninakuwaka nikifanya nikitafakari ile safari ya ukombozi wa Yesu, ile siku alipokwenda kusulubiwa, ninajisikiaka ni nini kabisa mwanadamu mbele ya Bwana. Shetani alimuasi Mungu na akamutupa, na mpaka sasa hana ushirika na yeye, na alikuwa kiumbe special. Lakini upendo wa Mungu kwa mwanadamu ni wa ajabu. Ukiangalia upendo wa Yesu juu ya maisha yetu ni upendo usiopimika. Tuko na kila sababu ya kufurahi na kila sababu ya kumuomba Bwana kitu chochote, sababu ile upendo yenye alituonesha hana kitu kenye hawezi kutupatia. Chochote utakachomuhitaji Yesu atakupa. Kama ni mume atakupa tena wa bien, kama ni mke atakupa wa bien, kama ni batoto atakupatia ba bien, kama ni mali atakupatia mali na utaenjoy ukiwa na furaha yenye kukamilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu yeye akuhesabia utu wa umungu wake, akajifanya kafara badala yetu, atendewe kila aina tena na kiumbe kenye yeye aliumba. Lusifa alikuwa akisimama mbele ya Mungu kila siku kutoa ibada. Mbingu yote kama ilikuwa ikifanya maabudu mbele ya Mungu, mwenye alikuwa anaongoza ni Lusifa, nyota ya asubuhi. Aliitwa nyota ya asubuhi. Lakini alipomkosea alimutupa na kumhesabia kuwa kitu. Lakini mimi mwanadamu ni nani ambao Mungu mzima anavala mwili kwa jina la Yesu, anakuja kwa safari ya kuja kutukomboa. Tumependwa sana na Kristo kanisa. Tumependwa. Mungu kwanza kwa uumbaji ametuumba tofauti na viumbe vingine. Kama vingine vyote alikuwa akitamka kiwepo na kikawa. Wamalaika alitamka wakawepo na wao. Lakini we mwanadamu ulifinyangwa kwa mikono yake. Akasema hiki, kwanza alianza kufanya uchoraji. Unajua bale ba dessinateur bale beba anakuwa banachora. Banakamataka kwanza karatasi kimoja anaweka pale, anaanza kujifunza. Napenda nichore. Nitamchora mzee Anzuruni. Anaanza kuangalia sura ya Anzuruni. Anaanza kuichora. Lakini Yesu wakati hajatuumba alianza kutuchora kwenye mikono yake. Hiki kiumbe kenye nitaumba hiki kinifanane mimi. Akaanza kufanya kroki mu mikono yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sie tulichorewa mu mikono ya Bwana. Akaona hiki kinakamilika, hiki nitakifanya kwa sura yangu na kwa mfano wangu. Tumependwa sana na Mungu, na ndio maana tuko na kila sababu ya kumfurahia Bwana. Tuko na kila sababu ya kufurahia wokovu wetu. Tuko na kila sababu tunapokutanika tushangilie mbele za Bwana, maana Bwana anatupenda kiasi kisichopimika. Bwana asifiwe sana kanisa. Lazima kanisa tujue tumependwa, na ili furaha yetu izidi kuwa kamilifu, tuzidi kumtegemea Bwana aliyetuumba, aliyetupenda, tumtegemee. Sababu kama tutamtegemea atatutimizia haja za mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kuna kuwa gharama ambayo unapashwa kulipa ili furaha yako iwe kamilifu katika maisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Una gharama ambayo unapashwa kulipia ili furaha yako na furaha yangu ikamilike. Na Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mtumishi alikuwa akiomba kwa ajili ya neno, alikwenda kugusia hii sehemu. Nikasema Roho Mtakatifu uko wa mzuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba alipokuwa akiomba na akatamka na andiko, akasema Yohana 1:12 inasema ya kwamba wale wote waliompokea, wale walioliamini jina lake, aliwapa uwezo wa kufanyika wana wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna gharama ya kumpokea Kristo katika maisha yetu.
Na tunapompokea inatakiwa tumwamini, tumsadiki, na hapo tutafanyika kuwa wana. Na tunapokuwa wana, lazima furaha yetu itakwenda kukamilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu hatuna chochote tutakachoomba kwa baba yetu tajiri wa matajiri na akose kutupatia. Wakati unaamini, hautapotea mbele ya macho ya Bwana kama vile Adamu na Hawa walipopotea Mwedeni. Na ndivyo Yohana 3:16 inatuambia. Wale wenyewe wanamwamini hawatapotea, lakini tutakuwa na uzima wa milele na milele katika Kristo. Ule uzima wa milele na milele, unafikiria itakuwa furaha gani? Tutakuwa na furaha gani katika ule ufalme wenyewe hautakoma? Ufalme hautakuwa na manda. Ufalme hatutahesabiliwa masaa. Hatutahesabiliwa aseme hivi muishie sasa. Hakuna. Milele na milele tuko tuna enjoy pamoja na Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuamini Kristo. Tusiwe kanisani watu wasioamini. Sababu kanisani kuna watu wengi hatuamini. Na ndiyo maana hizi zote alama za kuonekana tuko mateka ziko zinaonekana kanisani. Sababu watu hatuamini. Watu tunapoamini ni kusadiki Yesu ni kila kitu katika maisha yetu. Lakini katika makanisa ambayo inaitwa jengo, hizi nyumba hizi, na ile majina yenye kuitwa hapa njoba mitonde, hapa njoba poro, hapa njoba nani, katika ile majengo ile kuko watu wengi ambao wanaitwa ni Wakristo waliamini, lakini utaenda kutole mtu iko na irizi. Wakati wewe ungali unategemea irizi, uko Mkristo uliamini? Unaweza ukawe pastor na kama bado uko na irizi yako yenyewe unategemea hiki ndio kinanichu, uko mchungaji wa Kristo? Hauko, haujaamini. Kama uko kanisani na wewe uko bado msharati, wewe kijana, uko muzinifu, wewe mama, unaamini Yesu Kristo katika maisha yako? Bado haujaamini. Tuko kanisani na kanisa jengo ndio mimi nasema hii jengo, na wewe bado unashikilia uchawi, uko unaamini Kristo? Wakati wa mitume walikuwa wakienda wanapasha habari njema, kuna watu walitoa vitabu vyao vya uchawi na vikateketezwa. Katika Matendo ya Mitume iko hiyo. Lakini utakwenda kukuta mtu iko miaka nenda kanisani, lakini ule mtoto, ule baba, ule mama ana miaka kabisa nyingi na umri wake wa kuzaliwa anaweza akafike hata 60 ama 17. Lakini mbele ya Mungu iko naonekana ni kabebe ka siku ya leo tena kakiwete. Bwana Yesu atuhurumie sana. Sababu hajaamini, ana vitu vyenye anategemea kuliko kutegemea jina la Yesu Kristo. Na Mkristo ambaye anaitwa kanisa la Bwana hawezi kuwa na tegemeo lingine. Na hii inasababisha watu wengi wanashindwa kujitoa katika maombi, sababu wanakuwa na vitu vingine wanavitegemea badala ya kutegemea Kristo. Ajali hawezi kutegemea maombi sababu anajua iko na kitu kyake kingine kenye anategemea. Wakati uko Mkristo hauwezi kuwa na wivu na mtu mwingine, hauwezi kumchukia mtu mwingine. Lakini utakwenda kukuta kanisani kuna watu wenye kujaa wivu na wanatendeana matendo mabaya. Tunasikia mengi hata kwa makanisa kwetu Afrika kwenye tulitoka. Utasikia mtu fulani alikufa na sumu na mtumishi mwingine fulani ndio alimpatia ile sumu. Kwa kweli yule ambaye alipana sumu ni mtumishi wa Mungu? Anaamini Kristo? Yule mtu anaweza kuomba Mungu? Na hata anaomba ni ya huku kumidomo, kimwili, kile kenye tulisema furaha ya kimwili. Iko natafuta aonekane kimwili, lakini kiroho iko mbali na Kristo, na furaha yako haiwezi kuwa kamilifu.
Ili furaha yako iwe kamilifu, inatakiwa usadiki, uamini Kristo peke yake kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Mambo mengine yote achana nayo. Kama uko kijana, tamaa ya mwili inawaka, utamuomba Kristo na yeye atakusaidia kuishinda. Kama Yusufu katika nyumba ya yenye alikuwa anapewa uwezo wa kutawala kila kitu, alikataa kushawishika katika tendo la usharati. Hakukuwa kijana kama wewe na mimi, lakini alisema siwezi kumkosa Bwana wangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kilichompatia ule ujasiri ni kusema aliona umuhimu wa Yesu Kristo katika maisha yake. Alijua ya kwamba mimi ninayemtegemea hataki mambo hayo machafu, kumbe natakiwa nisimame kwa huyo. Na Bwana akamtendea na akamuinua, akafikia furaha kamilifu katika maisha yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Akasaidia na familia yao yote. Lakini ni huzuni mkubwa unapotazama kanisa leo, wanaojidai kuwa Wakristo, wanaojidai kuwa watumishi wa Bwana, wanashikilia mauchawi, wanashikilia mambo mabaya ya kujilinda. Hata hapa Marekani kuna watu anakuchukia tu, anakurogea gari, mtu yuko naroga gari afanye fulani aende afanye ajali na mwingine. Ule utamuita kwa Mkristo? Aende mumuroge afanye ajali na gari yenye ko nayo. Ni vitu vya huzuni sana. Bwana Yesu atuhurumie kanisa. Na utakwenda kuona hawa wenye kufanya hivi ni watu wanaoitwa Wakristo. Kamwe furaha yetu haitakuwa timilifu. Furaha yetu haiwezi kukamilika katika mazingira hayo. Lakini furaha yetu, jukumu kubwa la wewe ambaye unaitwa kanisa, ili furaha yako ikamilike, amini Yesu Kristo peke yake katika maisha yako. Sadiki neno lake, ishi katika neno, tenda neno linavyotaka. Neno likituambia tuachane na hivi, achana navyo. Sababu kama wewe utakwenda unafuata tamaa zako za mwili jinsi unavyokuongoza, hautampendeza Bwana, maana mwili ni adui ya roho. Tuna jukumu au gharama ambayo tunapaswa kulipa, ndio hii tunasema kudumu katika maombi, tukiomba kwa jina la Yesu Kristo ambaye tulimwamini na anakwenda kututimizia haja za mwili yetu au mahitaji yetu ya kiroho na ya kimwili. Sababu tuna mahitaji ya kimwili, tuna mahitaji ya kiroho, na yote Yesu anaijibu, na yote Yesu anakwenda kuikamilisha kama tunasimama katika imani kwa jina lake. Kanisa lazima tujue ya kwamba ili tufikie furaha kamilifu, tuna majukumu ya kufanya, tuna gharama ya kulipia, ni kuamini, na kuamini neno la Kristo, kutembea sawa linavyotaka, tuliishi neno la Kristo, tuwe watu wenye kumshukuru Bwana, tuwe watu wenye kufurahia kazi ya Bwana, tuwe watu wenye kutukuza Mungu katika maisha yetu, na Bwana atakwenda kutimiza mahitaji yetu, na sisi tutafurahi kikamilifu, hatutakuwa na mapungufu, sababu yeye atayajaza mahitaji yetu sawa sawa na neno lake, sababu hawezi kudanganyika na hawezi kuwa mwongo kwako na kwangu. Maana alisema mulikuwa bado hamujaomba, lakini muombe lolote na mimi nitakwenda kuitimiza ili furaha yenu ikamilike. Bwana Yesu atusaidie sana. Lazima ujue ile tuna jukumu la kulinda furaha yetu kamilifu kwa bidii. Linda furaha yako kamilifu kwa bidii, sababu furaha kamilifu ina gharama kubwa kwa kuifikia, na ni vigumu sana kuikamilisha. Kupata furaha yenye kukamilika katika maisha, lazima wewe uilinde katika kufuata hayo majukumu ya kuamini, Kutembea sawasawa na jinsi neno la Bwana linatuambia, kuendelea kumtegemea Kristo na kumshukuru katika maisha yetu, na yeye atakwenda kuitimiza mapenzi yake ndani ya maisha yetu. Furaha kama haukuilinda, ikipotea, ujue kuipata ina shida kubwa, ina gharama kubwa kuirudisha. Hauwezi kuirudisha furaha kamilifu kwa uwepesi, haiko rahisi. Kama wewe ulikuwa unapendana na mume wako kikamilifu na mkienda kuachana, kurudisha ile furaha yenyewe ulikuwa nayo mama, baba, inakuwa shida sana, inakuwa shida sana. Kwa hiyo ujue ya kwamba furaha yenye kukamilika inakuwa na gharama kwa kuifikia, na ni lazima tuilinde ile furaha katika kumtegemea Yesu Kristo, katika kuomba, katika kudumu katika maombi, tukitegemea Kristo katika maisha yetu. Na ndiyo maana alisema kwa Wafilipi ile 4 mstari wa 4, anasema ya kwamba furahini katika Bwana siku zote. Tena anasema furahini. Yesu alijua ya kwamba tuna jukumu la kufurahi kila siku. Hatuna jukumu au hatuitwe kwa sababu tufurahi siku moja na siku zingine ziwe za mateso, za huzuni katika maisha yetu. Hapana. Ili furaha yetu ikamilike, itakuwa ni furaha ya kila siku. Bukikucha unafurahi. Unamwangalia bwana yako, unamwambia sheri na kupendaka. Unaangalia bibi yako, unamwambia sheri na kupendaka. Unaangalia watoto yako, unamwambia watoto yangu na wapendaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Munaona venye Mungu anatutendea, muliona venye Mungu alitutoa Afrika, Mungu akatufikisha Marekani, nchi yenye kuogopa ulimwengu mzima. Unajua sio kitu rahisi, ni mkono wa Bwana wenye nguvu, sababu atimize furaha yake kamilifu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tulinde furaha yetu katika neno la Bwana, katika kutembea jinsi neno linatuomba, katika kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana. Na hapo ndipo Bwana ataona yeye na yeye anafurahi. Ndio mtoto yangu hivi ananifurahia, ndio mtoto yangu yuko ananitafuta hivi. Mungu na yeye anaona, anafanya hatua, anakuya kama anaingia ndani yako. Akija kufanya makao ndani yako, nguvu ya Mungu inaonekana katika maisha yako. Ndio maana ile neno la Mungu linasema furaha ya Mungu ndiyo nguvu yetu. Yeye akija unamumeza, Yesu anakaa ndani yako, ulimwengu unaanza kuona ule sio mtu wa kawaida ule. Ule ana nguvu kunizidi ule. Ule ana Mungu wa ajabu ule. Unajua Ibrahimu, taifa mzima ilikuwa anaambia Ibrahimu ya kwamba wewe una nguvu kuliko sisi, wewe ondoka katika nchi yetu, sababu waliona mwanaume wa wanaume anafanya makao ndani ya Yesu. Alikaa ndani ya Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa akitembea na Mungu mzima, muumbaji. Na ndio maana mataifa ilikuwa iko inaogopa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Taifa yenye kuwa na majeshi na majeshi, lakini wanaangalia, wewe una nguvu kutuzidi wewe, ondoka wewe. Na hiyo ndio furaha ya Mungu katika maisha yetu. Na ile furaha inafanya Kristo akuje kukaa ndani yetu, na tunakuwa wenye nguvu dhidi ya ulimwengu. Tutatawala dhambi, tutatawala tamaa zote, tutakuwa watu wenye kuwa huru kweli kweli. Tunatoka umateka wote wa ulimwengu na tunakuwa watu wenye kutangaza uwezo wa Mungu katika maisha yetu. Ndiyo maana mataifa wataona wanasema, Bwana amefanya kitu kikubwa katika hii familia. Bwana amefanya vitu vya ajabu, sababu furaha ya Bwana itakuwa inaonekana kila saa katika maisha yetu. Bwana Yesu atusifiwe sana na Bwana atubariki. Amen.